Kauli ambayo imenyooka moja kwa moja ni kwamba ni ya kiuweledi, uhuru wa kufanya kazi, kuijenga Simba ambayo wanaamini wanaota kuishi na walishaanza kuishi, lakini hapa katikati kidogo ni kama mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo mikoba chini ya Abdelhak Benchika, shughuli inaanza leo.
Shughuli inaanza, kandarasi ya miaka miwili ambayo evaluation mara nyingi msimu wake wa kwanza inafanyika kama tabakia katika mwendelezo hiyo misimu miwili. Baada hapo angalia namna ambavyo kama unaweza kumuongezea muda. Ni mwalimu ambaye amekwisha prove katika ngazi ya club.
Yeah.
Nazungumzia mwalimu ambaye ana kombe la shirikisho barani Afrika.
Oh yeah.
Finali anawafunga Young Africans. Lakini kana kwamba itoshi, Super Cup 2023 anachukua mbele ya Ahly akiwa kocha USM Alger
Yeah. Yeah.
Na Super Cup mbili.
na Super Cup mbili.
22 alikuwa akiwa na Berkane, alafu 23 kwa sababu baada ya kuondoka Ibenge akachukua hii timu akawapa Super Cup, lakini baadaye ndo akaenda US Malta.
Unaweza kaona wasifu wake huo unajieleza vizuri kabisa katika namna ambayo inakupa picha nyingi sana, sio tu kwa klabu ya Simba, lakini pia uelekeo wa mpira wetu katika ngazi ya klabu, kwamba leo hii mwalimu ambaye amechukua kombe la shirikisho yupo katika ardhi ya Tanzania akifundisha
Alafu current, sio miaka ya nyuma, current.
Juzi tu hapo.
yes, juzi tu hapo, ambaye pia Super Cup ya Afrika pia ipo katika ardhi ya Tanzania. Kuhusu swala la kumwingilia kutokumwingilia, naomba nisitoe comment yoyote, nibaki kimya.
Ubaki kimya. Tusubiri matokeo baada ya.
Tunahitaji muda kidogo.
Nibaki kimya, lakini ni heshimu alichokisema mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, kwa maana ya yeye ameweka mazingira yawe salama kwa klabu kwa ujumla wake, kwa sababu minong'ono ni mingi kwamba utaratibu ama tabia, niseme tabia, maana sio utaratibu, tabia
Tabia ya club zetu hizi.
ya klabu zetu. Mathalan Simba wenyewe wamezungumza, yale yanazungumzwa mengi kwamba viongozi na nini na nini na nini, lakini yeye kama mtendaji wa shughuli za kila siku za klabu anasema kwamba kocha kaachiwa uhuru wa kuamua namna ambavyo timu yake anataka iende katika masuala ya kiufundi. Maka unakumbuka moja kati ya kauli ambazo bwana Robert alikutana nazo. Robert alikutana nazo kauli za kwamba wewe uingie kwenye mifumo ya wachezaji.
Ya wachezaji.
Ni kauli hizo ambazo ndo maana leo hii unamwona mtendaji mkuu, Masa nisikilize, ndo maana unamwona mtendaji mkuu anaweka hilo sawa, maana kauli hizo
Nakuelewa? Mapema.
Zipo.
zipo. Umeona bwana Robert alikutana nayo kwamba bwana wewe lazima uingie kwenye mfumo wa wachezaji.
Ndio manake. Uingie kwenye mfumo wa wachezaji.
Na hata ule mchezaji kutoka Nigeria, nani anaitwa? Alimtoa kwa mkopo Ihefu. Baada ya kuondoka aliandika mkeka mrefu sana.
Akpani, Victor Akpani.
No. Alikuwa walitoka mkopo the Okwa si Okra katika mmoja kati yao.
Alitoka Okra, Austin Okra.
Alilalamika, alisema viongozi wa, yaani mwalimu anapangiwa na viongozi. Pamoja wenyewe walikanusha kwa asilimia kubwa sana. Lakini watu wanasema lisemalo lipo,
Yeah.
Kama ipo yes.
minong'ono ipo.
Ndio maana Edgar akasema kwamba hapo inabidi yeye aruke.
Mimi sitaki nizungumzie hilo, lakini namsifu tu kwa maana mtendaji mkuu kuliweka hilo sawa kwa wanachama pamoja na wale wote ambao wamezunguka klabu ya Simba kwamba mradi kakabidhiwa Abdelkhair Benchika, sawa, yeye atahukumiwa kwa kile ambacho kipo kwa makubaliano ya management ya Simba pamoja na yeye.
Oh yeah. Benchika. Ya pande zote mbili. Yes.
Lakini kwa kocha wa aina ya Benchika, kwa sisi ambao tunafuatilia mpira barani Afrika, ni walimu ambao unahitaji kumpa nguvu ya kusimamia katika kila jambo la kiufundi ambalo linamhusu yeye.
Yeah. Oh yeah.
Mengine yawepo ya mashauriano kwa maana yake yeye na daraja la uongozi, kama hapa katikati atakuwepo labda ndio hivyo CEO, labda kuna mtu wa ufundi atakuwepo. Lengo ni nini? Kwa sababu mwalimu huyu ambaye currently tunazungumza ana medali ya CAF Confederation pamoja na Super Cup. Maana yake ni mwalimu ambaye anaweza akafanya mambo makubwa endapo anaamua eneo la kiufundi yeye alitawale vipi.
Oh yeah. Sure.
Kwa hiyo ni wakati ambao pia mashabiki wawe wavumilivu, maana tunazungumzaga haya kwa vizuri kabisa na kwa angalizo kwamba matokeo huwa yanatengenezwa,
Angalizo, yes. Mchakato.
Yeah.
matokeo huwa yanatengenezwa, sio buba ya kwamba wewe ukiamka asubuhi basi unaenda kushinda kule makilikili magoli 6-0.
Sio buba.
Yaani kuna namna ya kuweza kutengeneza Matokeo.
Haiwezekani, haiwezekani. Matokeo, yes.
Kwa mimi yangu ni hayo, lakini kingine Benchika akumbuke kwamba mechi yake ya kwanza ni dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy. Hatari.
Uwakilishi wetu ngazi ya klabu unabeba pia taswira ya nchi. Benchika na kundi lake la Simba Sports Club liende likadhihirishe kwamba Bongo Flava, muziki wa Tanzania ni bora kuliko makirikiri.
Oh yeah. Hatari wewe kweli.
Bongo Flava na muziki wa Tanzania ni bora kuliko makirikiri.
Kuliko makirikiri.
Kwa hiyo yeye kama atachukua wimbo wa Chino Wanaman, funga mageti, akafunge mageti dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa sababu huu ni wakilishi wa kimataifa.
Sure.
Vivyo hivyo hata kwa Gamondi.
Yeah. Oh yeah. Aha.
Umeona bana, na klabu ya Yanga.
Okay.
Mwisho wa siku yeah, of course, natakia heri katika michezo ya kimataifa pamoja na ushindani katika ligi.
Kila laheri. Okay, lakini hapo hapo Master, kauli ya mtendaji mkuu na ulichokisikia kwa kocha Benchika kinaweza kuplay part ipi ya mabadiliko ya kiuchezaji ndani ya pitch?
Naam.
Ukisikia mtendaji mkuu anasema kwamba hawatumuingilia mwalimu kwenye eneo la uwanjani, yani kupanga timu na vitu kama hivyo, lakini kwa kocha yeye anasema kwamba hapa atakayefanya vizuri mazoezini, yani inaweza kuchange atmosphere kiasi gani kwenye mabadiliko chanya ama hasi kwa Simba?
Ita change sababu ukiangalia kwa mfano alivyokuja Robertinho. Alikuja Robertinho, kosa la kwanza alifanya Robertinho ni kumfanyia substitute Chama mchezaji.
Oh.
Clatous Chota Chama. Sio minong'ono. Yaani mashabiki, viongozi, kila mtu alimshangaa. Chama huwa habadilishwi.
Wewe.
Unaelewa? Robertinho aliangalia kama kocha mkubwa, kama kocha ambaye ame experience coach, akaona hii italimtia shida naye kazi anaitaka. Kabidi akubali aingie katika mfumo.
Oh yeah.
Sasa kocha huyu amekuja amesema yeye anayejibidiisha mazoezini akikubaliana na kuendana na mimi ndio huyu atakayepata nafasi. Sisi tuangalia jina. Kwa hiyo ni tahadhari.
Tahadhari.
Kwa hiyo akina Chama, akina Onana, akina Kibu Dennis, akina nani, wachezaji wale ambao wapo ndani ya klabu ya Simba kama walikuwa na favor pengine kwa makocha waliopita, mwalimu huyu amekuja na msimamo wake.
Oh yeah.
Na anachotaka kwamba wewe utafuata mfumo wa mwalimu unless otherwise. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko makubwa, lakini of course the way unavyoingia na watu wanavyokupokea.
Oh yeah.
Kama utakubali kutikisika watakutikisa kweli, lakini ukiwa chuma watakwambia wewe chuma kweli kweli.
Aha.
Na mimi napenda walimu wenye msimamo, kusimamia kile wanachokiamini. Kama wakifeli kiwafelishe kile ambacho wanakiamini, lakini sio ukiangalia mwalimu timu alizopitia vilabu vikubwa sana ukanda ule wa kaskazini, hasa nchi za Morocco, Algeria, Libya, ameenda mpaka Qatar kafundisha national team ya Algeria. Tangia mwaka 1999 mpaka sasa kapitia timu Belouizdad kafundisha. Yani namuona mwalimu ambaye CV yake imeshiba, ukiamua uichakate ile CV na nini, lakini sasa na hatutaka uwepesi wepesi kama the way tulivyozoea.
Ana CV yake imeshiba.
Mwalimu wampe nafasi, lakini kingine viongozi wa Simba wampe rasilimali watu, yani vitendea kazi wampe wa vitendea kazi, kwa sababu ukiangalia timu ya Simba ina mapengo mengi sana, mapengo ni mengi kweli kweli.
Asiishie dirisha lina usajili linafuata hivi.
Mapengo haya yatazibwaje? Ni kumpa mzigo, kusajili wachezaji experience na wachezaji wenye viwango vinavyoendana na klabu ya Simba. Lakini waliopo sio kama wabaya, lakini huku tunakoenda Simba inabidi afanye mabadiliko makubwa. Utalaumu si viongozi, si nini, wachezaji wa Simba wengi pale inabidi yale wapewe mkono wa kwaheri ili mambo yaende vizuri.
Hey.
Unless otherwise reshuffle ifanyike kubwa sana bila kuangalia.
Reshuffle.
Inabidi yaani ile kauli, mimi kuna mtu wangu mmoja anaitwa Jerome Risasi.
Risasi.
Yaani ningetamani apewe akabidhiwe pale bana, kata huyo, kata huyo, huyo kata.
Lakini football haifanyi kazi hivyo.
No, nisimaanishi kwa wakati mmoja.
Football haifanyi kazi hivyo.
Wasifanye kwa wakati mmoja. Na maana kwamba ni mchakato.
Wampe madirisha kadhaa.
Dirisha kidogo linakuja.
Hii hapo ndio inabidi uweke sawa.
Yes, unaangalia maeneo muhimu ambayo wachezaji fulani unaingiza watatu, dirisha lingine unakuja unaingiza mpaka mwisho, mpaka hii mwaka mmoja, msimu mmoja au msimu mmoja na nusu tayari ushaanza kupata picha na waliopo wakiongeza. Lakini kwa msimu mmoja anaweza kupata wachezaji kadhaa kwa wingi na kuleta kwa wingi, haiwezi kwa work out. Kama ikiweka out itakuwa ni nadra sana, lakini wawe na mchakato wa kuwaingiza wachezaji ambao pengine Na hasa katika yale mapengo.
Oh yeah.
Ni muhimu sana hii kwa sababu ukiangalia watu wengi wanapiga kelele, mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona, na watu wengine wanasema nyinyi sio makocha, hamna wataalamu wa kocha ama sio wachambuzi wabobevu.
Oh yeah.
Wakati mwingine hauhitaji uwe na degree ili ujue nguzo imepinda. Sio engineer uwe na degree uone nguzo imepinda. Kama imepinda, hata kama una degree unaona nguzo imepinda hii.
Imepinda. Okay, kabisa.
Kwa hiyo uwanjani unajua kabisa kama huyu mchezaji huyu Edgar huyu ni mahiri, huyu ni mchezaji mzuri. Unaonekana kabisa. Lakini kama wewe butubutu tunakujua Edgar bana, wewe ni butubutu tu.
Tupishe.
Tupishe. Kwa hiyo Simba kikubwa zaidi wajiwekeze sana katika na wachezaji. Mimi ninachoona vilabu vyetu wanasaini wachezaji wengi sana. Kama kimataifa 12, sio lazima ulete wote 12 kwa wakati mmoja. Unaweza kuwa wachezaji watano, wanne, wangapi ambao ukisema mchezaji wa kimataifa huyo wa kimataifa kweli.
Oh yeah.
Hilo linawezekana.
Kabisa.
Hivi mara ya mwisho ni lini kwa ukiacha klabu ambazo tumezoea mfano Mtibwa, Azam na klabu nyingine zenye utaratibu, lakini asilimia kubwa ya hizi klabu ambazo tunazizungumzia kwamba katika moja ya mipango yao kwamba msimu wa 2024-25 pamoja na idadi ya wachezaji ambao tutaongeza katika kikosi kwa maana kuongeza nguvu, lakini tutapandisha wachezaji watatu au wanne vijana kutoka katika au of course basi nimeshaelewa
Vijana kutoka kwenye timu zetu za vijana.
Edgar, usizunguke Edgar, usizunguke.
Endelea.
No, mate kwanza kabla hajazunguka. Edgar, unajua usipende kuzunguka kuwa wewe nyoka kuwa unasikia?
Wewe nyoka tu.
Cha msingi kwa mfano, angalia katika timu za vijana za taifa. Timu zetu za taifa za vijana, under 20, under 18, under 15. Alafu vilabu tunavyovizungumzia kwa mfano Simba, Yanga ina wachezaji wangapi katika hizo timu? So tumeona juzi imetoka timu Uganda hapa. Simba sio mchezaji mmoja, sio Yanga haina mchezaji hata mmoja kutoka under 20 hizi timu zao hizi. No, under 20 ilikuwa under ile timu ni michuano ya under 15
Under 15?
ya CECAFA
CECAFA.
Yeah. Juzi kumechaguliwa sio kikosi cha under 20. Angalia sasa wachezaji kama mfano ukubwa wa klabu ya Simba. Tunaona katika hii senior team, ukubwa wa klabu ya Yanga. Tulitaraji katika huku under 20 huku ndio wachezaji wengi ambao wanasubiria baadaye wapate nafasi za kwenda kuchukua kuziba mapengo haya ambayo yanaonekana wachezaji wadogo. Lakini hakuna. Kwa hiyo utawapata wapi? Wao wanachoangalia ni wana maso kwenda kununua wachezaji nje kuleta hapa. Mmoja mmoja sana wenye bahati ndio wanaingia kwa miaka hivi ya karibuni. Kiukweli ili kupunguza bajeti na kutengeneza, tutengeneze wachezaji wadogo kutoka huku, baadaye tutapunguza idadi ya kwenda kununua sana nje kwa sababu tayari tuna kina Mzinze wengi wapo katika vikosi vyetu.
Yeah.
Lakini ukiangalia katika hizi timu ambazo hata hizo under 20 zao unaona za nini tu, za nini za kwa sababu inawalazimu timu za vijana inawalazimu kwa sababu katiba kikanuni inawalazimu lazima una timu za vijana ndio wanawasembo wakati ule, lakini kiukweli kabisa hamna.
Na hapa Timu za vijana, yes. Ni ipo kikanuni. Hamna. Na hapo Edgar najaribu kukuelewa kwamba kwa namna ipi pia klabu zetu zinaweza kunufaika na ujio wa makocha hao ambao profile zao wamekulia, wamefanya kazi kwenye klabu ambazo zimezalisha vijana wengi ambao wanakwenda kuitumikia timu zao za taifa. Kwa hiyo kama klabu zetu hazitazame kwa jicho hilo la tofauti, kocha mwenye CV ya namna hii ambaye naamini Algeria ni taifa ambalo vijana wanapata nafasi kubwa kwenye timu ya taifa kuanzia kwenye klabu zao, sio kipaumbele.
sio kipaumbele kwa hizi klabu, sio kipaumbele.
Bana, tukirejea hapa tutaungana na Mwalimu Sama na mbili atuambie kwa namna ambavyo amesikia upande wa uongozi wa klabu ya Simba pamoja na coach. Kunaweza kuwa na mabadiliko yoyote kwa upande wa Simba kuelekea maisha yao mapya, wakiamini watafanya vizuri katika mwendelezo wa mashindano mbalimbali hapa nyumbani lakini pia kimataifa. Endelea kuisikiliza Sports Extra Clouds FM. Edgar Kibwana yupo hapa, Master Tindwa, niite David Kampista. Tupo hapa hadi saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki.
Mpende Father Chris.
Kauli.